Naam, kwingineko ilikuwa vilio na uchungu wakati miili ya watoto watano waliokufa maji kufikishwa katika shule ya msingi ya Arap Moi mjini Eldoret kwa ibada ya mazishi. Watoto hao ambao walikuwa watahiniwa wa darasa la 8 walikuwa werevu sana miongoni mwa 10 bora.
Uchungu wa mwana aujuaye ni mzazi. Hali haikuwa hali wakati wazazi, ndugu, jamaa na marafiki waliona miili ya wanafunzi waliokufa maji. Wahudumu wa Msalaba Mwekundu wakiwa na wakati mgumu kuwatuliza kutokana na uchungu wa kuwapoteza watoto wao.
Sababu tunajiuliza maswali, mbona ni watoto werevu from index 1 to index 5? So ni tuko na uchungu sana.
Watoto hao Godwin Kiprono, Anthony Kirwa Kiptoo, Evans Kiplimo Koech, Abel Kipkemoe na Caleb Kirui walikuwa werevu sana, kwani walishikilia nambari 1 hadi 5 kwenye mtihani wa kusajiliwa kufanya mtihani wa darasa la 8. Walitegemewa na wazazi pamoja na shule hiyo kwa matokeo bora.
Tumewapoteza, walikuwa wanaitwa top cream katika shule. Hawa vijana watano walikuwa index number 1 mpaka number 5 wote.
Ni mtoto wangu first born. Alikuwa amenipromise atakuwa daktari.
Hata sina la kusema sana, niko na uzito sana.
Wazazi waliozungumza na runinga ya Citizen wamesema walikuwa na matumaini na watoto wao na hadi sasa hawajaelezwa ni nini kilitokea.
Alikuwa ananiambia nitakuwa pilot, nataka nisomee niendeshe ndege.
Chukua mtoto, nilileta mtoto akiwa hai na kuja chukua akiwa ameenda.
Mkurugenzi wa mkahawa wa Amusement Park Nixon Koimor pia alifika na kuomba umati pamoja na wazazi msamaha kwa ajali iliyotokea.
Wanafunzi wetu wasikuwe wanashangaa huko nje juu ya mambo kama hiyo.
Viongozi akiwemo gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jonathan Bii, mbunge wa Ainabkoi Samuel Chepkonga miongoni mwa wengine walihudhuria ibada hiyo huku wakisema ilikuwa ajali na walioathirika wasameheane. Ni safari walioanza miaka 8 iliyopita katika shule hii, lakini ni jambo la kusikitisha kwamba siku ya leo wanaondoka kama maiti. John Wanyama, Ainabkoi, kaunti ya Uasin Gishu.